Waheshimiwa wajumbe wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu, kwanza Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mungu akufungulieni kila majambo yenu yalikuwa magumu. Na pia tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie mheshimiwa aendelee kufanya kazi vizuri katika mji wetu, amjalie kuwa na afya salama, na siku nyingine tukimuita basi aitike wito wetu, asichoke kutoa hela yake kwa ajili ya jumuiya ya kina mama. Mungu pia atamjalia hapa dunia na akhera pia. Lakini mheshimiwa kaimu imam, mheshimiwa katibu na mheshimiwa maimamu mliohudhuria, sisi hatuna cha kukulipeni ila Allah atakulipeni. Na imamu wa mji, Imamu Hamisi Masitakwa, Mungu akulipe na kujua vizuri tangu kidogodogo vile, sasa paka umekuwa bonge bonge. Kwa hiyo heshima kwako imamu. Mungu ametaka uwe imamu na mimi siwezi kumpinga Allah tabaraka wa taala. Lazima nikupe heshima hata kama nakujua mtoka wapi. Kwa hiyo heshima kwako imamu wa mji. Lakini la mwisho kabisa, naomba hii kamera hii ituangalie vizuri. Nasema kwa niaba ya viongozi wote wa jumuiya, tunakuombeni watu wa duniani, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Marekani, Uingereza, kule mabara mbalimbali. Jumuiya hii inataka kubebwa hii. Jumuiya hii inataka kubebwa. Ndani yake kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini. Tunahitaji msaada wenu. Yoyote atayesikia haya maneno katika klipu itoe rushwa katika TV Songea, basi shirikiana nasi katika namba ambazo nimeziweka hapo, na inshallah nitakufikisha katika makao makuu ya jumuiya hii. Tusemeni inshallah. Uwe ni mwanamke wa Kiarabu, utapoiona klipu hii, guswa, sadaka yako tunahitaji. Uwe ni mwanaume wa Kiarabu, Saudi Arabia, tunahitaji sadaka yako, uje hapa ili kuwasaidia hawa yatima na masikini na wajane na watu wa kawaida. Hatuchagui dini, ila bali mwanadamu ana haki ya kuhudumiwa katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti natoa shukurani sana kwa Allah, natoa shukurani kwa viongozi wa serikali hii ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa Bwana Sadati. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amdumishe katika uongozi wake na amjalie katika uongozi wake afanye vizuri. Miaka 5 hii tulimpa, lakini pia mheshimiwa